Alimwonya mwanakandarasi wa mradi wa uondoaji maji taka wa Kerugoya-Kutus katika eneo la Ahiti Ndomba, eneo bunge la Mwea, dhidi ya utepetevu. Waziri alishtumu jinsi mwanakandarasi huyo anavyotekeleza kazi hiyo taratibu alipozuru mradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali ya kitaifa. Mradi huo ulioanza mwezi Novemba mwaka 2018 unatarajiwa kuanza kutekelezwa kufikia mwezi Oktoba mwaka ujao. Ni zaidi ya miaka 4 tangu kuanzishwa kwa mradi huo wa shilingi milioni 500 chini ya shirika la ustawi wa maji la Tana. Ni kilomita 13 pekee za bomba hilo la urefu wa kilomita 33 zilizokamilika, huku mwanakandarasi akisema kuwa kuna masuala ya ardhi, hasa kwenye ardhi za kibinafsi, yanayotatiza kukamilishwa kwa sehemu iliyosalia. Akiongea alipojadiliana na mwanakandarasi huyo na mhandisi Mkasi, waziri alielezea kutoridhika kwake kutokana na kasi ya ujenzi wa mradi huo, ilhali hakuna sababu yoyote kuhusu hali hiyo.
Land delays in land acquisition at the point of commencement. It still continues to be exposed to challenges of wayleave access. As you will, it is a big project because it spans across 33 kilometers from source to the treatment area.
Kariuki alisema kuwa mradi huo unafaa kukamilishwa kufikia mwezi Disemba.
It is a half a billion project. Therefore, that money has been ring-fenced to be able to benefit the people of Kirinyaga by way of sanitation and improving the sanitation coverage. And I'm happy to note that this is going to be the first of its kind. This is the first structured sewerage project that is going to be serving the people of Kutus and Kerugoya.
Awamu ya kwanza ya mradi huo wa bomba la uondoaji maji taka itawahudumia takriban watu 10,000, huku idadi hiyo ikiongezeka maradufu katika awamu ya pili. Baadaye waziri alizuru eneo la usafishaji maji la Kerugoya-Kutus huko Muratiri, eneo bunge la Gichugu, ambako alikagua ujenzi unaoendelea wa kiwanda cha usafishaji maji. Alisema kuwa mradi huo unaogharimu shilingi bilioni 1.2 ambao unafadhiliwa na serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na Benki ya Maendeleo barani Afrika unatarajiwa kuwanufaisha zaidi ya wakazi 300,000.